Sasa imagine ukinipigia simu sikusikia.
Nilikupigia, inaonekana leo umeshinda kabisa kiasi.
Eh, nimeshinda busy busy.
Leo umeshinda kabisa.
Greens.
Kula naye lazima watu wa.
Hii kazi venye imenisaidia as in nimejenga. Okay, nimenunua naweza nikasema kitu kama ka motorbike. Niko na ka motorbike. Okay, bado hunisaidia as in kupata daily bread. Hunisaidia kulipa vitu kama rent. Mi huvaa tu poa, sionagi shida, mi niko tu poa. Naweza nikasema advantage ni okay, umejua ukienda kwa soko, ukipiga maround ukienda kwa masoko, unapata ma clients wako hapo, wako within. Ukitoka kwa huyu unaenda kwa mwingine, unaona? Lakini kama uko na shop tu umeweka mahali, unapata wanapop in moja moja. Ama unapata saa zile niseme kama ni mchana unapata hao ma clients hawako, inabidi wangoje mpaka jioni. Na umejua kwa siku unaweza pata kama uko na shop umetengeneza kama ma clients kama niseme kama ni less maybe 7, 5. Lakini ukienda kwa masoko unapata kama wako wengi, unaona?
Unajua ile mara ya kwanza unasema ngoja nimpe ka chance nione vile anaweza ni make. Hutampuuza. Juu pia siku hizi machali wako qualified, wanaenda pia makole, wanaenda wanakam wanaunda poa. So singempuuza. Hata mimi nilikuwa nataka kuona kweli chali anaweza undaje.
Unajua natake hii kazi ni kaa hii ni ofisi yangu. Cause unaweza utakingi kaa, hakuna ofisi ingine nagojea, hii ndio ninafurahia sana. Kwa hivyo ni lazima nikae, hata nikiotokelezea, ni lazima nikae kama mtu ametoka kwa ofisi. Si ati ninatoka tu na hii apron, hapana. Ama hii kofia tu vile tu nimeenda tu hivi, hapana. Ni lazima niende nikiwa smart.